Yanga yaleta kocha Brazil. Oktoba 22 kwenye ukurasa wa chombo kimoja cha habari nchini kuna kitu kilidokezwa, lakini wakasisitiza kwamba usimwambie mtu. Unakumbuka? Sasa ni rasmi, unaweza kumwambia tu. Chombo hicho cha habari kimejiridhisha kwamba Yanga imeachana na Profesa Nasreddine Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze, na kocha mpya wa Brazil ni Robertinho Oliveira aliyeinoa Vipers ya Uganda. Kocha huyo ndiye aliyeifunga Yanga kwenye kilele cha siku ya Mwananchi jijini Dar es Salaam, lakini juzi juzi tu aliondosha TP Mazembe nyumbani kwao kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tena akiipiga mpira mwingi kwa kutumia kikosi chenye thamani ambayo haifiki ile ya Yanga. Kwa mujibu wa chombo hicho cha habari, Oliveira kwenye wiki za hivi karibuni alikuwa akiwindwa na viongozi wa Simba, lakini baadaye wakaamua kumkaushia baada ya kuridhishwa na mzuka wa kocha mzawa Juma Mgunda. Habari za uhakika ambazo imezipata chombo kimoja cha habari nchini ni kwamba Yanga imeamua kuachana na Nabi na Kaze kutokana na kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo kwa maana ya uwajibikaji wa wachezaji, lakini kubwa jingine ikiwa ni kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mbali na hayo lakini kingine kinachowatemesha mzigo ni maelewano yasiyoridhisha baina yao ambayo yamekuwa yakiathiri afya ya timu hiyo inayowekeza fedha nyingi kwenye mastaa wengi wa kigeni wanaozungumza Kifaransa. Inadaiwa kwa muda sasa imekuwa ni jambo la kawaida wawili hao kujibizana pale mmoja wao anapokuwa haridhishwi na jambo, lakini za ndani kabisa zinasema kuwa kuna kazi ambazo Nabi amekuwa akimpa Kaze na yeye kuzikataa kwa madai haziendani na hadhi ya kocha msaidizi, ikiwemo ile ya kutafsiri mbele ya waandishi wa habari wakati anajua Kiingereza. Habari zinasema maamuzi hayo ya Yanga yamefanyika huku kukiwa na mjadala baina ya wanachama waandamizi wa Yanga, ambapo baadhi wanataka Nabi aendelee kuwepo kwa kutafutiwa msaidizi mwingine, wakihofia ataibukia Simba, huku akidai rekodi zake hazionyeshi kuwa ni mbovu. Lakini wengine wanataka Kaze abaki, aletewe kocha mwingine na kubadilishiwa majukumu. Habari zaidi zinasema Kaze imeamuliwa kuwa atapewa jukumu la kuzisimamia programu za vijana, jukumu alilokuwa nalo Mwinyi Zahera. Habari zinasema hata Nabi asingeifunga Simba Jumapili bado isingekuwa salama yake, kwani uamuzi ulishafanyika hata kabla hajatua nchini akitokea Sudan kucheza na Al Hilal. Mechi ya juzi iliisha kwa sare ya bao 1-1. Tayari kocha mpya inaelezwa Yanga ilitaka atue nchini haraka juzi awepo kwenye dabi, lakini aliwagomea akiwataka wao kufanya maamuzi kwa kuwa tayari anaijua Yanga na hata ubora wa timu pinzani. Kwenye uwanja wa Mkapa juzi jukwaani alionekana kocha wa timu ya taifa ya Uganda Sredojevic Milutin almaarufu kama Micho. Habari zikazushwa kuwa ndiye anayepewa Yanga, lakini wengine wakamhusisha na Simba kuwa bosi wa Mgunda. Na nukuu hapa kilichozungumzwa: mimi nimekuja kumwangalia Khalid Aucho, ingawa pia nimefurahishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki, ndiye mchezaji bora wa mechi hii, alisema Micho ambaye ni mzoefu wa soka la Afrika akifundisha Tanzania, Sudan, Ethiopia, Uganda, Rwanda na Afrika Kusini. Wasifu wa Oliveira. Jina Robertinho Oliveira, kazaliwa Juni 22, 1960 nchini Brazil. Miongoni mwa timu ambazo alizozifundisha ni hizi hapa. Mwaka 1978 hadi 1982 aliifundisha timu ya Fluminense nchini Brazil. 1983 aliifundisha timu ya Flamengo nchini Brazil. Ilipofika 1984 alifundisha timu ya Palmeiras nchini Brazil. 1985 hadi 1986 alifundisha timu ya Flamengo nchini Brazil. 1987 International Brazil, 1988 Sport Brazil, 1989 Atletico Mineiro nchini Brazil. Ilipofika 1989 hadi 1993 alifundisha timu ya Nacional nchini Ureno.
1994 hadi 1995 alifundisha timu ya Grossimbacha nchini Brazil. Timu ya taifa ya Brazil alifundisha mwaka 1980. 1995 alifundisha timu ya Grossimbacha nchini Brazil. 1995 hadi 1997 alifundisha timu ya Rio Branco nchini Brazil. 1998 hadi 1999 alifundisha timu ya Brasil de Pelotas nchini Brazil. Ilipofika 1999 hadi 2000 alifundisha timu ya Sao Bento nchini Brazil. 2000 hadi 2002 alifundisha timu ya Fluminense nchini Brazil. 2003 alifundisha timu ya Club de Regatas. 2003 alifundisha timu ya Club de Regatas Brazil nchini Brazil. 2003 hadi 2004 alifundisha timu ya Centro Sportivo Eligona nchini Brazil, na mwaka huo huo 2004 akaifundisha timu ya America nchini Brazil. 2004 hadi 2005 akaifundisha timu ya Rio Branco ya Brazil. 2005 hadi 2008 akaifundisha timu ya Stade Tunisien nchini Tunisia. 2008 hadi 2009 akaifundisha timu ya Kazma nchini Kuwait. 2009 alifundisha timu ya Al Shamal ya Qatar. 2009 hadi 2010 akaifundisha timu ya Hammam Sousse ya Tunisia. 2010 hadi 2011 akaifundisha timu ya Legiao ya Brazil. 2012 hadi 2013 akaifundisha timu ya Stade Gabèsien ya Tunisia. 2013 hadi 14 akaifundisha timu ya Grombalia Sports ya Tunisia. 2014 hadi 16 akaifundisha timu ya Atletico Sports Aviacao ya Angola. 2018 hadi 19 akaifundisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda. 2020 hadi 21 akaifundisha timu ya Gor Mahia ya Kenya. 2021 hadi 22 ndio yupo hapo anaifundisha timu ya Vipers. Rekodi za Nabi mbabe wa Simba. Kocha Nabi amekuwa mbabe kwa Simba ambapo katika mechi 8 za mashindano tofauti walizokutana ameshinda mara 4, kutoka sare 3 na kupoteza mechi 1. Rekodi hiyo imemfanya Nabi awe kocha wa Yanga aliyeifunga Simba mara nyingi zaidi ndani ya muda mfupi kuliko mwingine tangu ilipoanzishwa mwaka 1935. Hivyo kocha huyo anaondoka huku akiwa ametengeneza rekodi yake ya kibabe kwenye mechi za dabi. Mechi 43 bila kufungwa. Kocha huyo amedhihirisha umwamba mwingine kwa kuiongoza Yanga kuvunja rekodi ya Azam FC ya kucheza mechi 38 mfululizo za ligi kuu bila kupoteza. Nabi yeye ameiongoza Yanga kwenye mechi 43 za ligi kuu tu na hajapoteza mchezo wowote ule. Azam ambayo wakati inaweka rekodi ya kutopoteza mechi 38 ilikuwa chini ya makocha wawili tofauti. Wakati Azam inacheza mechi 38 bila kupoteza, ilianza kunolewa na kocha Mwingereza Stuart Hall ambaye nafasi yake ilichukuliwa na Mcameroon Joseph Omog. Hall aliongoza Azam kucheza michezo 21 bila kupoteza kabla ya kutimuliwa Novemba 2013, ambapo nafasi yake ilichukuliwa na Omog ambaye chini yake Azam ilicheza mechi 13 za ligi kuu bila kupoteza hadi Oktoba 25, 2014 walipofungwa bao 1-0 nyumbani na timu ya JKT Ruvu ambayo sasa ni JKT Tanzania. Katika mechi 43 ambazo Nabi ameiongoza Yanga, imeshinda mechi 31 na sare 12. Ugenini safi. Upande wa mechi za ugenini bado Nabi anaishikilia rekodi ya kibabe, kwani amecheza mechi 23 na hajapoteza hadi anaondoka. Awali Simba na Azam zilikuwa zikishikilia rekodi ya kucheza michezo mingi mfululizo ya ligi kuu ugenini bila kupoteza, ambapo kila moja ilicheza mechi 17 nyakati tofauti. Mzee wa kupindua meza. Kitendo cha kutoka nyumbani dhidi ya Polisi Tanzania msimu huu na kushinda, yani comeback, kumeifanya Yanga itimize mechi ya 8 ya mashindano chini ya kocha Nabi kufanya hivyo.
Kabla ya mchezo huo, Yanga ilitoka nyuma baada ya kutanguliwa na kuibuka na ushindi dhidi ya Simba katika ngao ya jamii. Katika ligi kuu bara iliibuka na ushindi katika timu ya Geita Gold, Tanzania Prisons, Biashara United, Azam na Coastal Union pamoja na Ruvu Shooting. Makombe. Yanga ikiwa chini ya Nabi imechukua kombe la ligi kuu bara mara moja tu, huku ikichukua ngao ya jamii mara mbili na zote akiifunga Simba. Kwa maana hiyo, Nabi anaondoka huku akiwa na taji la ligi kuu baada ya Simba kuchukua mara nne mfululizo na yeye akavunja huo mfupa. Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Henry Morris alisema kama Nabi anaondoka sio kitu kibaya, lakini uongozi inabidi wamlete kocha ambaye atakuwa na uwezo zaidi yake. Wakati huo huo, wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga za Moyoni Mogela alisema uongozi wa Yanga una malengo yao, kwa hiyo inawezekana wapo sahihi kwa maamuzi waliochukua. Na nukuu hapa alichokizungumza: sio mbaya na Nabi amejitahidi kwa upande wake kwa alichokifanya Yanga. Nadhani malengo ya Yanga nilisikia ni kwenda makundi katika ligi ya mabingwa, kwa hiyo inawezekana wanaachana naye kwa sababu hiyo, alisema za Moyoni. Nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na